Aliyekutuma, aliyekutuma, aliyekutuma atakuponza, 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 atakuponza. Tea haraka, tea haraka, tea haraka, tea haraka, tea haraka, tea haraka, tea haraka.
Vipi shogangu? Ah. We Anaya,
Umetumwa?
Hey. Anaya, mbona sikuelewi?
Naomba ukome, sawa eh? Sasa naomba nikusikilize. Naomba ukome. Hizo kazi zangu za kijingajinga mimi sizifanyi. Mimi nimesomea vitu vyangu vya umbea, sio vya uchawi. Kwenda kufuatilia mauchawi mimi siwezi mwenzenu. Sawa eh? Mimi sita shahada zangu na vyeti vyangu vyote vinahusu vitu vingine vya umbea wa mtaa, vitu vya mtaani, vitu vya fukufukufuku, mimi ndo vinanihusu. Hivi vitu vyenu vya mtaani vya uchawi siviwezi. Alafu kingine, mlidhani labda mtaniua mtanitoa kafara eh? Kwa sababu nimemea kwenye mtaa. Dada nimeaga kwetu. Na tangu huko nilipotoka unanijua mimi Anaya ndo nani? Yupo. Mimi ndo Anaya, mwingine photocopy. Mtaa mzima sijaona Anaya kama mimi. Kazi yenu sitaki na mnikome. Sitaki tena kufanya kazi na nyie.
Sikiliza nikwambie, sisi ile kazi sio kama tumeshindwa kuifanya. Ile siku mimi nilikopo bize na kazi nyingine, udugu wangu Kinaya alikopo bize na kazi nyingine. Na wewe kwa kuwa ulisema una dii mbili, tukasema tukupe hii kazi ili ukiweza kuifanikisha tukuingize kwenye nini? Kwenye mfumo wetu, tukusajili. Sasa kazi yenyewe nimekupa, unakuja niambia oh, mlitaka nife, sisi tukuue wewe. Unajua sisi kwanza tutoage sadaka watu. Tunajikubali.
Sasa kwa taarifa yenu, mimi mwingine sijasomea uchawi, nimesomea umbea, kufuatilia umbea. Upo. Kwa mambo yenu ya uchawi mimi siyawezi. Naomba tena mnikome kuanzia leo, sitaki na nyie. Mkiona pita kulia piteni kushoto. Sitaki masiala na nyie kuanzia leo, sitaki mazoea na nyie. Lindeni visogo vyenu. Maana mimi chizi sijaona mtaa mzima huu. Naomba uondoke.
Naenda, naona aibu kwanza, ukiingia ndani ndo nitaondoka.
Ondoka bana, kama sijakutia mwizi hapa mimi.
Na mimi ndo naifati, sitaki kutiwa aibu. Wewe ingia ndani, mimi naondoka.
Sasa niingie ndani afu nikukute.
Sawa. Mtu kazi ndogo tu umepewa hapa. Oh, sio ni nani? Na kati mtu ulikopa na mbili, sijui una shahada. Mchezo kazi hizi. Kazi hizi naiweza mimi na Kinaya. Tumekutana vimbola vingapi na bado tunadunda. Mtu unataka kazi, kazi uziwezi.
Kwa shoga yangu ndio hivyo ile shughuli ya pale. Kwani nyinyi bado mjaijua ile shughuli?
Mimi mbona sijaijua hiyo?
Si hapo mtakati kwa Bikijoti.
Yaani ni tena?
Anamtoa mwanae mwali.
Jamani, yule bibi kwenye shughuli yangu alifanya mambo. Alionyesha vitu. Na mimi kwenye shughuli yake hata sitopoa.
Wewe unasema hivyo tu. Mwenzako mimi kipindi natoka mwali jamani yule bibi. Yaani
Yaani hata sijui.
Hey, jamani, kabla sijasahau mara kwa yangu sijakakurufuka humu ndani.
Kipi tena?
Jamani, wanafiki wa mtaa, wambea mtaa. Najua mtaa una wanafiki wengi, ila wale maarufu wale hao wawili, mmoja kimemkuta kitu jamani leo.
Wamefanya nini udugu?
Hivi
Mnamjua ile Kinaya mnaipata?
Nampata.
Jamani, sasa shangae mtojua mbea sugu na rafiki sugu.
Huyo namjua, nampata vizuri.
Shoga yangu, yani hapa mtaa mzima unajulikana, wale ndo wanafiki, ndo waambia tena waambia hasa siwajua nani.
Mi jamani, mi ni mbea lakini pale is too much.
Aswa.
Wamefanya nini udugu?
Hivi mnamjua ile Kinaya mnaipata?
Nampata.
Jamani, sasa shangae mtojua mbea sugu na rafiki sugu.
Huyo namjua, nampata vizuri.
Shoga yangu, yani hapa mtaa mzima unajulikana, wale ndo wanafiki, ndo waambia tena waambia hasa siwajua nani.
Mi jamani, mi ni mbea lakini pale is too much.
Aswa. Jamani, Naifati kawachizi.
We usiniambie.
Eh. Naifati kawachizi tena sio taila kabisa leo inaifati yule.
Hawachizi hivi nakusikia kwa masikio yangu au kama naota?
We bwana unatania.
Mungu kamuonesha kitu kile cha kumfundisha, maana anafanya unafiki jalalani sasa hivi.
Jamani, sikuamini.
Wewe Naifati, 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 huyu namjua mie, huyu Naifati.
Yani kama yani naona kama vile masiara. Naifati kawachizi, Naifati huyu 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 namjua mimi.
Jamani, kama mniamini, mngetaka unafiki majalalani, katafuteni unafiki mtaupata. Naombea. Na ushoga yake na sijui yuko wapi yule Kinaya.
Kinaya. Kinaya.
Huyu Naifati huyu na ndo mbea wa mtaa, kimempata nini huyu? Sikiliza blaza, wewe ndugu yangu, siwezi kukutenga na siwezi kusikia jambo nikakutenga. Kwa macho yangu mawili, kwa macho yangu mawili nimeshuhudia kumuona rafiki yako.
Ngoja kwanza. Umeniita kupoona unataka kunibaka?
Si bwana ningekubaka, lakini nilichokishuhudia kwa macho yangu sijaamini katika maisha yangu. Nimemkuta rafiki yako. Rafiki yako kachanganyikiwa kawa chizi. Yaani simuelewi kwa yaani sijui nikwambiaje kaka yangu.
Sawa, rafiki yangu nani? Mbona nyosha maelezo? Na rafiki yangu.
Rafiki yako Naifati.
Wasa wanachanganya chizi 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 kio chizi.
Rafiki yako Naifati. Naifati kaka kageuka kawa chizi.
We.
Kwa sababu nilikuwa natoka kwenye pilika zangu. Nakuja njiani namkuta kama vile mimi simuelewi, nikasema siwezi kuliona hili jambo. Nikashindwa kukuletea wewe ndugu yangu kwa sababu yule ni mtu wako na mashirikiano kwa naye mambo yenu.
Kwa hiyo na kuniambia Naifati amekuwa chizi.
Yaani kachanganyikiwa, sio chizi tu kaka yangu, mimi nakwambia.
Hebu kwanza chocho. Chizi kukuta makopo kwa chizi aina gani?
Kaka. Sijui nikwambie nini unielewe. Hivi ungefanya taratibu hata ukaenda ukamuona ili ujue wewe mwenyewe kaka yangu. Mimi nimekufikishia tu taarifa kaka yangu.
Sawa sawa, nenda. Lini umeanza tabia kwa chizi Naifati wakati rafiki yangu na tunashirikiana majambo kibao? Mara ya mwisho tunatumana kazi vizuri tu ndugu yangu, tumeachana pale, fanya hivi fanya hivi. Leo nachokisikia labda. Sasa unakuwaje chizi Naifati rafiki yangu eh? Unakuwaje chizi sasa? Mimi nitafanya kazi na nani? Akata takiwa mimi shakuwa mwao, huu mwao. Ngondo hii. Ngandi ngandi. Ah. Naifati bwana usiwe chizi rafiki. Ah.
Wifi yangu ya hapa nilipo miguu yote inawaka moto. Maana ninatembea utasema nimepoteza sijui kitu gani. Yaani katika zunguka yangu yote nia na mazumuni kwenda kukopa pesa. Maana ndani sina hela kama unavyojua.
We. Vipi hivi? Umefanikiwa?
Namshukuru Mungu. Nimepata pesa, mimi nachokiona ni bora tu twende nyumbani.
Alhamdulillah. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hivi naona tusichelewe. Maana nilikuwa naona jambo linachelewa. Midhali Allah kaisha kujalia tumepata pesa. Basi hata sasa hivi natamani tuondoke.
Mimi pesa ya tena mpaka ya kwako usijali, mimi nimekopa hela ndefu.
Yani wifi. Afadhali nilikuwa ninalala naomba dua, hii pesa itapatikana lini? Lakini mizali umepata wifi yangu. Tuseme inshallah. Siku mbili hizi tufanye safari tuondoke wifi yangu.
Haya wifi maisha.
Basi.